Na PK Salasya, njoo salimu wananchi kidogo wa Kristo hawa. Alafu Susan. Madam Susan utakuwa tayari pia uje usalimu kutoka Ukambani kule.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mimi tu kwanza ni kusema asante kwa kutukaribisha na kushukuru pia our principals ambao wako na sisi siku ya leo. Mimi kanisa tu nataka kuwaombea ya kwamba muombee hawa, kwa sababu hawa kuna president ako hapa, deputy president wako hapa, hawa watu wote president, deputy president wako hapa hapa, hakuna mwingine. Sawa, so mtuombee, alafu muombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tuko na Kenya ambayo serikali ambayo yani wamekuwa kama kisirani kwa Wakenya, the government of bad omen. Yani wakiamuka kazi yao ni kukasirisha Wakenya. Yani hata Wakenya kama wako peaceful wanataka tu kuwachokoza, yani kuna watu wakasumba. Sasa hii ndio serikali ambayo tuko nayo saa hii. Yani mtu amke tu, Ebola haijai kwa Kenya kwa miaka zaidi ya 30. Na anaamka tu anasema nataka Ebola. Hawa watu hawa wajinga. Sasa hawa ni watu ambao hawana hata na mwananchi wa kawaida. Juzi tumekuwa na wabunge, just because MPs walivisit hapa Uganda, walikuwa wanaenda US. So wakati walifika ile inaitwa nini ile ya Qatar inaitwa nini? Doha. Wakati walifika pale Doha, wanaangalia documents, they were to go to Canada, it was Canada. Wanaambiwa pandeni ndege mrudi Kenya because you visited Uganda. Today tunaongea hivi, Israel imesema imerestrict wa Kenya kutoenda Israel because wanaona wako na issues za Ebola. Yaani ni government ambayo haijui wanafanya nini. Hawa ni wajinga wajui. Mchango wangu kidogo, mimi bado ndio nimeingia kwa siasa hii maneno hii hapa kwa serikali, hasa kwa serikali ndio nimeanza 20,000 peke yake.
Mheshimiwa Mwinyi, utakuja upokee hizo 20,000. Karibu Mheshimiwa Susan.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa Bwana Askofu na kanisa yote yangu ni kushukuru sana kwa vile mmetukaribisha huku kwenu, na sana sana tunataka kuwashukuru kwa sababu ya vile mnataka kujengea Mungu nyumba mzuri. Hiyo ndoto ni ndoto mzuri na ningependa muwaklapie. Asante sana. Hakuna jambo mzuri dunia hii isipokuwa kutumikia Mungu. Hata sisi wote hapa wanasiasa tunapiga kelele, tunataka hii dunia ikuwe mzuri ili wananchi wamjue Mungu zaidi. Msiseme wanawasiasa, because mtu akikosa chakula hata hawezi elewa Mungu ni nini. Kwa hivyo hii serikali tunataka kujenga ni ile serikali itawasaidia mjue Mungu na mjue Mungu zaidi. Kwa hivyo mtuombee ili hii viongozi wako hapa wapate uongozi, watoto waeke kulala njaa, wamama waache kuzalia barabarani, wa vijana wetu waache kushutiwa miguu. Kwanza mimi hiyo ndiyo inanikasirisha sana. Wanaume hatuwezi kuwazalia watoto, na ile mkiwa viongozi ile mnafikiria ni kutuulia watoto, hiyo hatuwezi. Kuzaa ni kitu ngumu sana. Kubeba mtu miezi 8, hata ukienda kwa choo, unaenda naye kwa choo. Na sasa mtu akimaliza shule, wakati sisi wamama tunataka kuwategemea, ati viongozi wanaona ni maana watuulie hiyo watoto. Kiongozi wa namna hiyo nyinyi mnaweza kumkubali? Kwa hivyo nataka wajue, we can forgive them on anything else, but killing our children we can never forgive them. Kwa hiyo machache, tuko na nyinyi na tutaendelea kuwa na nyinyi. Tafadhali mtuombee na mtushikilie. Nyinyi ndio nguvu ya hii viongozi tuko na wao. Na mimi napenda hii, hata nikiwa peke yangu. Kwa sasa nimepatwa nikiwa siko sawa, lakini kwa sasa nitaweka 20,000 kwa hii mradi, lakini hata nienda nikaa nitabeba pia mbili.
Tuendelee kujenga kanisa pamoja na Mungu awabariki.
Ujue PK ulipofika ulikuja kama umechelewa PK. Hapo walikuwa wanasema kwa zile ng'ombe zilikuwa tatu ama ngapi, ni gani wanachinja? Ya kifafa, sio? Na ile ya Ebola. Ebola pia itachinjwa. Mumekataa Ebola, wasituletee Ebola. Bas, the message is loud and clear. JB